My guys, this is Stories za Karl, home of original content. The only place where I serve it out kama Java. Kwa stori zangu hazikuangi za jaba. Sijui kama mmesikia hii. Mwanamuziki mashuhuri kutoka Niger Davido has donated 237 millions to the less fortunate in the society. Yani I hope wasanii wetu mnalearn kitu. Kina OG Papa Jones, kina KRG The Don, kina Ringtone na Pocos. Ati Ringtone na Poco si msanii? Ati huwa anaropokwa. Oh, Ringtone Apoko anaropokwa. Ah, nimekupata ndugu yangu. Now, with this maandamano things going on, sometime inakuanga a little bit exciting, sometime inakuanga a little bit ugly. The ugliest part sasa nimenotice ni Shoke Shoke Festival kuwa cancelled. About economy hiyo tutalia for the next 10 years, hata tuzunguke na masufuria na super drum kwa kichwa, nothing is gonna change. Kitu ingine ni yani uko tu hapo tu unafanya demonstrations kidogo, wezi wamekukaba koo, wanakufinya koromeo, alafu wakiingia kwa mbosho watoe simu, wanapata simu yenye uko nayo ni Neon, ile ya mkopo ya Safaricom yenye unafanga kulipa per day. Think of that as reinvesting back into the society. Now kitu exciting sasa inanibamba ni makarao have to put in action vitu walilearn wakiwa kiganjo, kama vitu walifanyishwa kwa recruitment about kukimbia. Kumbe kuange kukimbia wakifuata wezi ni kukimbia wakitoroka wananchi wenye ghadhabu huku wanawafuata mbaya sana. Alafu pia sometimes inakuanga so intense mpaka NYS wanakuwa deployed. Yaani uko tu hapo unalia, ah, maisha imepanda, maisha imepanda, unasikia umepigwa kijiko ya mgongo ndugu yangu, before urudishe fahamu unapigwa teke ya kishebedu ya shingo, alafu wanakupiga kitu inaitwa jek jek. And if you know how that thing feels, hawezi taka kuwa in that situation. Kitu anakufanyisha tu ni kumoonwalk, kukumoonwalk mpaka kwa Mariamu.